Mwangi Kiunjuri ambaye ni mbunge wa Laikipia East.
Doldol oye! Hebu nisalimieni kwa mkono nione kama tuko chojo, tuko chojo, tuko chojo, tuko chojo. Rais wa Jamhuri ya Kenya, hii mahali tumeitembea sana, na mimi nataka kuhakikishia wewe, hapa sisi tunaishi Kenya mzima. Ukiingia hii maduka hapa utakuta Wasomali wanauza, Wakikuyu wanauza, Wasamburu wanauza, Wajaruo wanauza, Wameru. Hiyo ni kumaanisha Laikipia ni nchi yetu na tumeishi pamoja sisi wote, na tunashukuru sana wakati unakuja hapa kutuhakikishia kwamba Laikipia North, Laikipia West, Laikipia East ni sehemu ya Kenya, kwa sababu Your Excellency, vile umetembea hapa saa hii, watu wanasema hakuna maendeleo inaendekana, hakuna kitu inafanyika, lakini wale walikuweko mbeleni, hiyo maendeleo hawakufikisha hapa. Serikali yako ndiyo imeamua, na sisi umetuashia kasi kidogo sana, manake umeamurisha wiki 3, wiki 2, matingatinga ianzishe barabara kutoka Doldol. Mimi Sarah Korere, Jane Kagiri, Wachira Karani, tutahakikisha sisi wenyewe ndiye mainjinia, ndiye masupervisor, na tuhakikishe watu wasiletwe nje kujenga hii barabara. Barabara ijengwe na watu ya kutoka hapa Mukogodo, wapewe kibarua ya kufanya hiyo kazi. Watoto wetu wamesoma hapa Mukogodo, tuko na mainjinia hapa, wale wako na diploma ya engineering na karani, kila mtu atolewe hapa, wakuje na wale watu tu hawezi toa hapa. Number 2, Your Excellency, maneno ya Kirimon. Hii Kirimon sisi hatuna shida na wageni, lakini mgeni akiingia kwa nyumba anaomba chakula kwa mwenye nyumba, siye kugawa chakula yake. Kwa hivyo Kirimon, Your Excellency, tuko na viongozi wetu wa Laikipia, tukae na wale wengine, lakini hiyo Kirimon ni roho ya watu. Tena lunches zetu zote, Your Excellency, watu watembee polepole, ni zetu na tuko na kamati zetu ambazo zinaendesha ili tuheshimike na usalama yetu iwe sawasawa. Kimugandora, Your Excellency, Kimugandora, nashukuru tumekutembelea mara kama ine na Sarah Korere, Jane na Wachira Karani. Hiyo maneno ya Kimugandora, Your Excellency, tungependa tusikuzume sana, lakini kama hujaweka kwa bajeti, tuwekee kwa bajeti ijayo, Your Excellency, ili tuanze maneno na mazungumzo, hawa watu warudishiwe mashamba yao ya Kimugandora. Na mimi mwenyewe nikiwa mheshimiwa hapa Laikipia North, niliwajengea madarasa mbili Kimugandora Primary School. Hiyo ni kumaanisha wako na haki, wamesika watu yao hapo, wamesomeshea watoto wao hapo, dispensary ziko hapo, wako na haki ya kuimiliki hiyo ardhi. Ya mwisho, Your Excellency, maneno ya usalama tunayazungumzia miaka mingi, na nashukuru security, manake tumekubaliana NPR wagaiwe kwa haki, sio NPR kukaa kwa ranches ndani. Unakuta 7% ya NPR wako kwa mashamba. Tumesema 7% wakae nje, hiyo wengine wakae ndani. Tumekubaliana, Your Excellency, hizi mabarabara zetu turonjeshe, nyorosha hiyo mabarabara, na hiyo ukinyorosha, wachana na mama akuje polepole, wacheni apite polepole. Kama nataka kusalimia rais, wachana naye. Hiyo rais, maneno ya hizi mabarabara ikilainishwa ya ndani na Mariru na KDF wanaweza tufanyie hiyo kazi, Your Excellency. Tutumie mashine za jeshi. KDF wako hapa, tumo mashine sasa wanyoroshe mabarabara yetu. Huko ndani ya Mukogodo, wacha KWS waingie, tutume hata polisi wengine huko ndani, lakini lazima utuokoe, Your Excellency. Hii operation ambayo inafanyika iwe ndio ya mwisho na tuishi kwa amani na usalama. Hatuna mengi, Your Excellency, tutarudi na hawa watu ukiona, Your Excellency, ni roho zao ndani. Hapa tuko TUTAM. Tuko TUTAM. Hebu toa ndani ya roho, ndani ya roho, ndani ya roho, ndani ya roho, ndani ya roho. Asanteni sana, tutarudi mara ingine, Your Excellency.
Niko na PS wangu huyu muungwana anaitwa Patrick Mariru. Mimi niliwaeleza watu wa Laikipia ya kwamba wakati tunapanga mambo yale mengine yote, Kuna mashule hapa kwa sababu ya insecurity ilipata.